Kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia haujakwisha na utachukua muda kuisha, kwa sababu kama umesikia hata nchi za watu walioendelea kama Finland wanasema bado hiyo ni changamoto, lakini inaweza kuisha polepole tukiendelea kutoa elimu. Nimegundua ukatili mwingine unatokana na watu kutokuelewa. Kuna vitu ambavyo wenyewe tumevibeba. Kwa mfano mimi ninapinga sana mambo ya kutoa mahari, kwa sababu mahari mara nyingi jinsi inavyozungumzwa, mahari labda ingekuwa haina shida kama ingekuwa ni watu wanatoa tu wanasema zawadi, lakini ukiangalia watu wanaenda wanakaa wanajadili kama vile wako kwenye mnada, kama vile mtu ananunua ng'ombe, mngetoa milioni 1, hapana bwana, huyu unajua amesoma, tufanya milioni 3. Unaona vitu kama vile sasa, wakishachanga ukoo mzima kumlipia huyu mahari, akija anakuwa mke wa familia, wanasema mwanamke tumemuoa kwa sababu ametoa mahari. Vitu kama hivyo tukiweza kupambana navyo, hata ukatili wa wanawake unaweza ukapungua kama sio kuondoka.
Lakini sisi kama Tanzania, kitu ambacho kilikuwepo, mimi nafikiri zaidi zile mila ambazo hazimpi fursa mwanamke kuweza kufanya vitu kama wanaume. Hiyo moja. Moja ya fursa ambayo ilikuwepo, kama kuna tatizo la kusoma, mzazi ana watoto wa kiume na kike, kama ikitakiwa apeleke mtoto, atapeleka mtoto wa kiume. Hiyo imetuumiza sana miaka mingi, na hata kabla ya Beijing hilo bado lilikuwa ni tatizo, ingawa kwa sasa baada ya miaka 25 hii Mheshimiwa Rais kuamua elimu bure kwa wote, kwa kweli ina fursa kubwa sana kwa watoto wa kike kwenda shuleni.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.